Teheran inasema bado haijalipiza kisasi licha ya kwamba kulikuwa na taarifa nyakati za asubuhi kwamba ndege karibia 100 ziliingia nchini Israel kutokana na taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la Israel. Teheran bado haijalipiza kisasi dhidi ya mashambulizi yanayoendelea Israel, lakini inapanga kufanya hivyo hivi karibuni. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Fars ambalo limeripoti likinukuu vyanzo vya usalama. Kulipiza kisasi kutafanyika hivi karibuni kulingana na chanzo. Shirika la habari lenye uhusiano na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC pia lilikanusha ripoti ya vyombo vya habari vya Israel zinazodai kwamba Teheran tayari ilizindua kundi la ndege zisizokuwa na rubani 100 aina ya kamikaze ambazo nyingi zinasemekana kunaswa na ndege za Israel kabla ya kukaribia mpaka wa nchi hiyo. Teheran imesema kwamba hizi ni taarifa za propaganda zilizotolewa na Israel. Hatujafanya shambulizi la aina yoyote, ni propaganda za jeshi la Israel, imeeleza taarifa hiyo. Jeshi la Israel lilifanya mashambulizi makubwa dhidi ya Iran mapema siku ya Ijumaa, ikilenga vituo vya nyuklia vya nchi hiyo ikiwa Jumapili. Lakini kuna uwezekano mdogo Iran ikashiriki katika mazungumzo hayo licha ya Donald Trump, rais wa Marekani, ambaye ametoa tishio kwa Iran kwamba ameipa nafasi nyingine ishiriki katika mazungumzo hayo na wapate makubaliano juu ya suala zima la nyuklia la taifa. Marekani alithibitisha kuwa alikuwa anafahamu awali juu ya makombora hayo kutajwa kuwa mafanikio makubwa. Wakati huo huo, rais huyo wa Marekani alieleza matumaini yake kuwa Iran bado itakuwa tayari kufanya mazungumzo na kukubaliana na mpango wa nyuklia. Hata hivyo, Iran imesema kwamba haitokubaliana na kile anachokitaka Donald Trump. Trump aliandika, niliipa Iran kauli ya mwisho ya siku 60 ya kufanya makubaliano. Walipaswa kufanya hivyo. Leo ni siku ya 61. Niliwaambia la kufanya, lakini hawakuweza kufikia huko. Sasa wanaweza kufanya hivyo, labda nafasi hii ya pili, aliandika katika ukurasa wake wa Truth Social. Lakini kwa mujibu wa maafisa nchini Iran ambao walielezea kauli hizi zinazotolewa wakati huu, wanasema kwanza, wao hawakufanya shambulizi la aina yoyote, lakini pili, hawawezi kushurutishwa na serikali ya Donald Trump kufanya kile anachokitaka. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, tunazidi kukujuza kila kinachojiri katika ulimwengu, hasa wakati huu wa msuguano kati ya Israel na Iran, ambapo mataifa makubwa kama vile Marekani tayari yamekuwa upande wa Israel kutokana na kwamba kwa muda mrefu Marekani na Israel zina uhusiano, na hivyo hata wakati huu Marekani inaieleza Iran wazi kwamba ole wake isipate makubaliano ya aina yoyote na ole wake ishiriki katika kufanya shambulizi katika ngome zake za kijeshi huko katika Mashariki ya Kati. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.